Waziri atoa kauli waliomdhalilisha mwenzao wachukuliwe hatua. Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Wanawake na Makundi Maalum Daktari Dorothy Gwajima amelaani na kukemea na kuchukua hatua kali za kisheria kufuatia kitendo cha wasichana kadhaa walioshirikiana kumdhalilisha msichana mwingine kwa maneno na vipigo na mambo mengine mabaya, huku wakijirekodi video, ambapo wasichana hao hao wote ni wanafunzi wa vyuo vikuu viwili tofauti hapa nchini, huku wengine wakidaiwa wanasoma naye darasa moja huyo msichana waliomdhalilisha na kumrekodi. Taarifa iliyotolewa na Waziri Gwajima imesema kuwa usiku wa kuamkia Jumapili ya Pasaka nilipokea tag nyingi kupitia mtandao wa Instagram wakitumia na video kadhaa zinazoonyesha mabinti kadhaa wakishirikiana kumdhalilisha binti mwingine kwa maneno na vipigo na mambo mengine mabaya. Kwenye mazungumzo yao kama yalivyosikika, inaonekana ni ugomvi wa kugombania mwanaume aliyetajwa kwa jina moja la Mwijaku. Waziri Gwajima ameendelea kusema kuwa binafsi nimesikitishwa sana kusikia mabinti wasomi ambao wangetakiwa kujikita kwenye elimu na kuunganisha nguvu kupambana na kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, badala yao wametumia nguvu zao na elimu zao kukatiliana, kudhalilishana kwenye mitandao. Nimewasiliana na manusura na kumuunganisha na huduma za ustawi wa jamii, msaada wa kisaikolojia na huduma za dawati la jinsia la polisi, ambapo pia amepata msaada wa kisheria ili haki iweze kutendeka. Na wasiliana na wakuu wa vyuo husika kupitia madawati ya kijinsia kwenye vyuo husika ili hatua za nidhamu zichukuliwe kupitia sheria ya miongozo ya vyuo husika dhidi ya waliofanya udhalilishaji huo. Waziri Gwajima ameendelea kusema kuwa ninawasiliana na waziri mwenye dhamana ya elimu, sayansi na teknolojia pamoja na waziri wa mambo ya ndani kwa hatua zaidi, na wito kwa wananchi kwa ujumla ikiwemo wanafunzi wa ngazi mbalimbali, tuache kumaliza migogoro kupitia utaratibu wa kudhalilishana wengine. Aidha, wanawake wenzangu wote, ima tulinde heshima na iba yetu kwa kupambana na kutokomeza ukatili wa jinsia kwa wanawake na watoto. Sisi wenyewe tukijijenga na hatua za kikatili za kudhalilishana, tuachane kabisa na mambo hayo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye waziri wa maendeleo ya jamii, wanawake, makundi maalum Daktari Dorothy Gwajima amelaani na kukemea na kuchukua hatua kali za kisheria kufuatia kitendo cha wasichana kadhaa walioshirikiana kumdhalilisha msichana mwingine kwa maneno na vipigo na mambo mengine mabaya, huku wakijirekodi video, ambapo wasichana hao hao wote ni wanafunzi wa vyuo vikuu viwili tofauti hapa nchini, huku wengine wakidaiwa kuwa wanasoma darasa moja na msichana huyo waliomdhalilisha na kumrekodi. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam atoa kauli. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema hadi sasa hajaandika barua kuomba ruhusa ya kwenda kugombea ubunge, hivyo yeye bado hana dhamira ya kuweka nia ya kugombea ubunge kama wanavyoandika huko mtandaoni. Akiongea jijini Dar es Salaam, RC Albert Chalamila amesema kuhusu swali, je, Bwana Chalamila atarajiwe au asitarajiwe kwenye kugombea ubunge? Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alijibu na kusema kuwa mtakumbuka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kwa viongozi ambao wanatamani kwenda kugombea ubunge, udiwani na nafasi zinginezo, na alitoa maelekezo kwamba tuandike barua mapema ili tuweze kujulikana. Chalamila ameendelea kusema kuwa labda niwaeleze tu waandishi wa habari kwamba mimi RC Albert Chalamila sijaandika barua, na kwa sababu sijaandika barua maana yake ni kwamba mpaka sasa bado sijaweka nia. Lakini hata kule ambako mnasikia maneno kwamba Bwana Chalamila anakuja, Bwana Chalamila anakuja, nako zilikuwa ni hisia kwamba Bwana Chalamila anakuja, lakini kiukweli kazi hii ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametupatia ni kazi kubwa na zina heshima yake, na kwa kuwa zote ni kazi za kutumikia wananchi, ubunge na ukuu wa mkoa zote ni za kutumikia watu. Hebu kwa kipindi hiki ni baki na heshima hii aliyonipa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ya kutumikia watu wa upande huu wa serikali. Wapo baadhi ya watu wananena maneno kule tunakotokea. Mheshimiwa Rais alikataza watu kweli kweli. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alishatoa utaratibu na hawezi kumzuia kiongozi yoyote wa kisiasa kutokwenda kuchukua fomu ya kuwania nafasi yoyote. Alichotaka ni taarifa ili unapotoka mchakato wa vetting na kumpata kiongozi mwingine uweze kufanyika kwa uhuru na sio kwa ghafla, Kwa hiyo mimi kama Albert Chalamila nilizingatia kiasi cha kutosha. Hizo zilikuwa ni hisia, na kwa sababu sijaandika barua ni kwamba mimi bado sijawa na dhamira ya kutia nia ya kugombea ubunge. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema hadi sasa hajaandika barua ya kuomba ruhusa ya kwenda kugombea ubunge, hivyo yeye bado ana dhamira ya kuweka nia ya kugombea ubunge kama wanavyosema huko mtandao. Hatimaye John Heche atoa kauli, tunaunga mkono tamko la viongozi wa dini. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara John Heche amesema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinaunga mkono tamko la viongozi wa dini waliolitoa wakati wa sikukuu za Pasaka na Idi, wakiunga mkono msimamo wa chama hicho wa kutaka mabadiliko yafanyike ili uchaguzi uwe huru na haki. Akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara John Heche amesema tunaunga mkono tamko la viongozi wa dini waliotoa wakati wa Pasaka, na tunaunga mkono tamko la viongozi wa dini la Shura la Maimamu waliolitoa wakati wa Idi, wote wakiunga mkono msimamo kama wetu, wakisema mabadiliko yanahitajika katika nchi hii ili uchaguzi uwe huru na haki. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara John Heche amesema chama hicho kinaunga mkono tamko la viongozi wa dini waliolitoa wakati wa Pasaka na Idi, wakiunga mkono msimamo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wa kutaka mabadiliko yafanyike ili uchaguzi uwe huru na haki. Hatimaye Rais Samia atoa kauli, tutaendelea kuwekeza na kurekebisha sheria. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema serikali itaendelea kuwekeza na kurekebisha sheria za nchi hii kuendana na mahitaji yanayojitokeza, huku akikazia kauli ya baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba serikali ni sheria na hakuna kitu kinaitwa serikali bila sheria. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema hayo wakati akihutubia viongozi pamoja na wageni mbalimbali mara baada ya kuzindua toleo la sheria la Tanzania lililofanyiwa urekevu la mwaka 2023 Ikulu Chamwino jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema serikali itaendelea kuwekeza kwenye kurekebisha sheria za nchi kuendana na mahitaji yanavyojitokeza. Shughuli za urekevu wa sheria toleo la mwaka 2023 tunaolizindua leo limegharamiwa na sisi wenyewe, na ambiwa shilingi bilioni 10 zimetumika kwenye kazi hii, na wataalamu waliofanya kazi hii pia ni wametoka hapa hapa ndani ya Tanzania, ukilinganisha na lile la mwaka 2003 ambapo Benki ya Dunia ilifadhili na wataalamu kutoka nje ndio walifadhili. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema sheria hizi pia zimechapishwa na mchapishaji wa hapa nchini Mkuki na Nyota. Kila kitu ni made in Tanzania, hakuna kitu cha nje. Baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema kwamba serikali ni sheria na hakuna kitu kinaitwa serikali bila sheria, na sheria zinaundwa na lazima zifuatwe na zitekelezwe. Zoezi tunalolifanya leo linaongeza uwazi, uhakika na kuzipata sheria ni hatua muhimu ya kimkakati katika kulinda na kuendeleza misingi ya utawala bora na utawala wa sheria. Ni sehemu ya jitihada zinazofanywa na serikali katika kulinda na utoaji haki hapa nchini. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema serikali itaendelea kuwekeza kwenye kurekebisha sheria za nchi kuendana na mahitaji yanayojitokeza, huku akikazia kauli ya baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba serikali ni sheria na hakuna kitu kinaitwa serikali bila sheria.